Yo, hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko. Kama kawaida naendelea kuletea mfululizo wa mambo na matukio mbalimbali kwenye bara letu la Afrika. Kwanza katika session hii ya leo ningependa kutuma salamu zangu za dhati kabisa kwa mbunge huyu wa Kahama, Mheshimiwa Jumanne Kishimba, baada ya kuhudhuria mahafali ya vijana kama 400 hivi waliohitimu chuo cha uganga wa jadi. Kuna dawa moja kule kanda ya Ziwa, dawa maarufu sana, inatibu magonjwa mbalimbali, inaitwa dawa Modesta. Kwa hiyo kile kitendo mimi kimenifurahisha sana sana sana, kwa sababu na Mheshimiwa Kishimba alitoa wito kwa serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuanza kufundisha somo la kuhusu tamaduni na jadi za Kiafrika kwenye maeneo mbalimbali ya nchi kulingana na mila na tamaduni husika ya eneo fulani. Ni kweli Mheshimiwa Kishimba alisema kwamba ni kweli tumeacha, tumezitelekeza kabisa mila na desturi zetu kwenye mambo mengi, kwenye mazishi, kwenye harusi, kwenye chakula, kwenye kuishi na watu wazima, kwenye kuishi na wake, kwenye ndoa, kwenye kila kitu ambacho kama tunakifanya kama Waafrika au kama Tanzania, tumeacha mila na desturi zetu. Na hii inapelekea vijana wengi sana kuwa na watu wengi, sio vijana peke yake, kuwa na msongo wa mawazo. Inaweza ikawa ngumu kidogo kwa kuelewa namna gani kuacha mila na desturi zako kunakuletea msongo wa mawazo, lakini naweza nikakupa mfano. Ukiwa unaishi kwenye utamaduni wako uliouzoea, hutumii gharama kubwa sana ku practice utamaduni ule, unakuwa ni by default, unakuwa ni natural. Kwa mfano, labda mwanamke anabaki na nywele zake za asili, unaona? Anabaki na ngozi yake ya asili, anabaki na uzuri wake wa asili, anatumia vitu vya asili kwenye urembo. Hii haimhitaji stress kwa sababu kuwa real ni nafuu zaidi kuliko kuwa fake. Maana yake ni kwamba unapotaka kuishi nje ya utamaduni wako lazima utumie gharama zaidi, mara mbili au mara tatu zaidi, ili uweze kufikia ile standard unayohitaji. Utanunua wigi, utanunua vipodozi kwa ajili ya kung'arisha ngozi yako, utanunua vigodoro kwa ajili ya kuvaa na vitu kadha wa kadha. Hali kadhalika kwenye mambo mengi mengi mengi. Kwa hiyo turudi kwenye hili swala zima la kurudi kwenye mila na desturi zetu. Tumeacha kabisa mila na desturi zetu. Tunaishi mila na desturi za watu wengine, kitu ambacho kwamba kinatufanya tunakosa mpaka uzalendo kwenye nchi yetu, hasa kwenye kutekeleza mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Tunakuwa na jamii ya wala rushwa, jamii ya watu ambao kwamba hawalitendei taifa lao haki iliyokuwa ya dhati kwenye maendeleo, wanakuwa wabadhilifu. Yote haya ni kukosa uzalendo ambao chanzo chake kikubwa ni kuacha mila na desturi zetu. Hiki chuo ambacho kama wanafunzi 400 wamehitimu masomo haya ya uganga wa jadi, kuna watu wengine inaweza ikawaletea ukakasi. Wanadhani uganga wa jadi ni kupiga ramli, uganga wa jadi ni kuongea na majini ama mashetani kwenye falsafa nzima ya utabibu. Lakini mimi niwaambie tu ukweli, dawa zote ambazo kwamba zinatumika, ambazo hizi za viwandani, basi zina asili kutoka kwenye mazingira tunayoishi. Kama sio katika vyakula tunavyokula ambavyo ni vya asili, basi katika miti na katika misitu mbalimbali duniani, hasa ikiwa barani Afrika, eneo ambalo kama limejaliwa misitu kwa kiasi kikubwa sana. Mimi labda nikuulize swali moja, kabla masuala mazima ya dawa za kisasa haya hayajakuja kutoka huko magharibi, unadhani Afrika tulikuwa tunaishije? Unadhani Afrika tulikuwa tunatumia dawa gani kwenye kujitibu kila siku? Unaona, kuna mataifa haya makubwa ambayo kama yameendelea sana kwenye utabibu kama India pamoja na China. India mnafahamu watu wengi sana wanapelekwa India kwa ajili ya kutibiwa, lakini kwa sababu India imewekeza fedha nyingi kwenye kufanya utafiti na watu kujifunza hizi dawa zao za asili, serikali inaweka fedha nyingi sana, serikali ya India, kwenye kuhakikisha utamaduni huu wa kitabibu, hasa kutumia miti na njia za asili, unatunzwa kwa mapenzi makubwa sana na kwa wivu mkubwa sana, tofauti na mataifa mengi ya Afrika. Na falsafa moja ambayo kama napenda sana kuitumia kwenye kuzungumza kwa nini mataifa mengine yamepiga hatua kubwa sana kwenye maendeleo kuliko mataifa ya Afrika, ni kwamba hizi hatua za maendeleo zinapokuja, sisi wa Afrika huwa tunafanya replacement, hatu evolve. Tofauti kufanya replacement na kuevolve. Kuevolve maana yake ni kwamba unaboresha kile ulichonacho ili kiwe bora zaidi. Kwa maana ya kwamba unautumiaje mzugwa ama unaitumiaje shubiri kuwa kwinini, unaona. Lakini replacement maana yake ni kwamba ni kufuta mzugwa, ni kufuta shubiri, kuleta kidonge. Yaani unapaswa Kudevelop ama kuimarisha ulichonacho ili upate kitu bora kila siku kulingana na maendeleo yako. Hupaswi kuondoa kile ulichonacho na kuleta kipya. Hiko ndicho tunachofanya mataifa ya Afrika kwenye kila kitu, kwenye vinywaji, kwenye vyakula. Tumeadapt vitu vya kutoka nje ndio tunavitumia, vinakuwa vya kwetu. Vile vya kwetu vya asili tumeviacha, hatuvitumii tena, hatimaye vinapotea. Mimi nipende tu kutoa rai kwa serikali yangu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujikita kwenye kufanya tafiti kwenye mila na desturi zetu ili turudi kwenye mzizi uliotufanya kuwa sisi leo hii. Kwa hiyo hii sina mengi zaidi ya hayo, Mwanaafrika Sihami. Nashukuru kwa kubaki hapo kutusikiliza. Kama una comment ama una jipya unataka kuongeza, basi drop kwenye comment section hapo ili tujue tunafanyaje. So hii ni Afrika Sihami na mimi ni Kinoko, mpaka wakati mwingine.